Mengi mmetokea jana. Sasa hivi kuna shughuli nyingi ambazo mnazifanya muhimu tena sana kwenye mafamilia, kwenye nini, lakini umeamua kuziacha, ndio haiko kusoma. Unaona? Kwa hiyo kama vile kapteni ameongea, twende na kitu kimoja kusoma, twende mbele kwa. Unaona? Unajua ni mpira, sawa? Mpira na matokeo, lakini kwanza sie twende na kitu kinaitwa ushindi. Unaona? Jamani, ningewasihi sana before mtoke hapa, jinsi mtatumia zile magari, kila mtu amake sure kwamba four wheel ya mbele unaona?
Yes, habari zenu mabibi na mabwana. Kama unavyotuona tuko na Mr. Faustin Kaganda na hii hapa ni Manye TV. Leo tumekuja katika uwanja wa mazoezi wa timu ambayo inapatikana hapa Kentucky ya Bowling Green. Faustin, sijui unaisemeaje hii timu, na kwangu mimi ni mara yangu ya kwanza kukutana nao, labda wewe kwa sababu ni mwenyeji na ni mmoja kati ya members wa timu hii hapa, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea? Karibu.
Asante sana. First of all ndaongea kidogo kwenye Kiingereza alafu ndarudia kwenye Kiswahili.
Yes.
This is Manye TV na kazi yetu kubwa sisi ni kujaribu kuletea watu taarifa ambazo ni taarifa muhimu na kujaribu kukusanya watu kuwaweka pamoja. So today is today, so we need just to show you guys how much we trying to make our youth people together and to trying to show them how they're gonna do our future life. So we have a Leopard, FC Leopard team here in Bowling Green, Kentucky, and those people, they trying to show people how they trying to prepare in sport. And today they are here, they trying to prepare, they're gonna go. They have a soccer who they prepare to go in Texas, and this is gonna be a league, and this is not gonna be first time, but it's gonna be like second or three times they go to have this like a program, and they're gonna be in Texas. And we are here today because they do a lot of preparation, and we trying to make them and to show them how they're gonna go, to make them be strong and be together. Asante sana kwamba tuko hapa kwa siku ya leo ni kutaka kuwaonesha ni mara ngapi sisi tunaamua kusaidia vijana na kujiunga nao kuwaweka pamoja, na hii ni timu ya FC Leopard ambao ni vijana wanaishi hapa ndani ya Kentucky, ndani ya Bowling Green. Wako hapa wanajiandaa kwenda kurepresent timu ya Kentucky ambayo itaenda kufanya michuano pale Texas, na vijana wamejiandaa sana kimakini. Kwa hiyo nafikiri mkae chonjo ili mupate kujua jinsi gani wanavyojiandaa. Nafikiri mimi ni mojawapo ambao nashiriki nao, na mimi ni kama vile msimamizi wa timu hii.
Asante Mr. Faustin kwa utambulisho wako, na nafikiri kwamba watazamaji wa Manye TV mmeweza kumwelewa Mr. Faustin, na direct kabisa tunakwenda kukutana na baadhi ya wachezaji ama makapteni wa timu hii hapa ya Leopard, na tutaweza kuzungumza nao mawili matatu. Kama tunavyoelekea. Ni kwa mara nyingine tena Manye TV tumepata fursa ya kuweza kukutana na timu yetu ya Leopard ambao wanapatikana hapa. Yaani kwa kifupi hao wanaitwa FC Leopard, na tuko nao hapa katika Kentucky, siri yetu ya Bowling Green, na tunaweza kuzungumza nao mengi sana kwa ajili ya maandalizi ambao wanayo. Na kiufupi ni kwamba siko peke yangu, niko na Faustin Kaganda, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanaisupport hii timu ya FC Leopard, na anaweza kazungumza kwa uchache sana, na baadaye tukakutana na wachezaji wenyewe ili kupiga nao swaga. Faustin, karibu, unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya kwa watazamaji wetu wa Manye TV?
Asante sana mtangazaji ambaye anaitwa Mr. Kevin Diploma ambaye anatoka kwenye mji wa Kentucky hapa ndani ya Bowling Green. Mimi naitwa Faustin Kaganda. Sisi ni watu wenye maendeleo na mimi ni mmojawapo ambao tunajaribu kuweka vijana pamoja na kuwaandaa kwenye shughuli mbalimbali, kuwatoa kwenye njia ambazo zinaweza kuwaweka kwenye mambo potovu na kuwaweka kwenye njia ambazo zitakuwa salama.
Ndio.
Na hivi leo tuko na hii timu hapa inaitwa FC Leopard, inapatikana ndani ya Kentucky, ndani ya city ya Bowling Green.
Yes. Labda kwa machache sana, kwa sababu mara nyingi nimeona wakifanya mazoezi wakijichua sana kwa mazoezi alafu kwa spidi, ni kitu gani ambacho wanaandaa wao kama FC Leopard?
Kwa kweli FC Leopard ni timu kubwa ambayo imeshafanya michuano mingi. Kama vile tu historia kidogo, mwaka jana imewini karibia mechi 6 kwenye siri tofauti tofauti, mkiwemo Nashville, mkiwemo Missouri, mkiwemo Michigan na kadhalika. Zile mechi zote wameziwin na sasa hivi wanajiandaa kwenda kwenye ligi kubwa ambayo iko pale ndani ya Texas, na wanaenda kutuwakilisha sisi kama vile Kentucky, watu wenye kutoka ndani ya city ya Bowling Green. Na ndio sababu nawaona wako hapa kwenye uwanja kwenye shamra shamra, ni maandalizi makali, yani wanaenda Texas kwenda kuleta kikombe huko.
Okay. Ina maana Texas kuna ligi ambayo imeandaliwa special kwa watu wote wanaoishi Marekani weusi weusi, ama ni kwa ajili tu ya friend match kwa ajili ya FC Leopard, ama ni timu kadha wa kadha zinazokutana huko?
Kiukweli kule kunaandaliwa mechi, kunaandaliwa hiyo ni kama vile wanaandaa ligi, na hiyo ligi ina matimu mbalimbali ambao imetoka sehemu mbalimbali.
Okay. Ndio.
Kuna wengine wanatoka ma state ya kuachana.
Ndio.
Sasa tulipata ile taarifa kwenye media na tukaona kwamba na sisi tuna uwezo, na ndio sababu tumeamua kama vile FC Leopard kujiandikisha kwenye ligi, na hivi tunaondoka kwenda kwenye ligi next week.
Ndio. Ndio. Okay, asante Faustin, nafikiri tupate sasa nafasi ya kuweza kukutana na angalau watatu wawili ili tuweze kuzungumza nao face to face na waweze kuwaambia mashabiki zao na watazamaji wa Manye TV ni kitu gani ambacho wao wamekiandaa kwa ajili ya hiyo ligi ambayo wanakwenda kukutana nayo as soon as possible katika mji wa Texas.
Asante sana mtangazaji, nafikiri wachezaji wako hapa na bila kukawia, nafikiri wao wamesha kujipanga. Naona tutaanza kwanza na mchezaji wa kwanza, anatakiwa aitwe na captain.
Yes.
Kwa hiyo tutaita captain. Kama captain atakuwa yakuwa muda wake wa kuongea, lakini lazima atatuteulia mchezaji mmoja ambaye atakuja aongee kidogo, aoneshe jamii ya Kent.
Ndio.
Uje kwanza wewe ongee kidogo, alafu ndio utamkaribisha mtu wa kwanza. Chukua mic.
Okay.
Habari yako Mr. Captain?
Salama kaka.
Langu jina naitwa Kelvin Diploma, sijui unaitwa nani mheshimiwa?
Mimi naitwa Jason.
Usijali, tuendelee.
Yeah, haina shida. Mimi naitwa Jason.
Unaitwa Justin?
Jason.
Jesse.
Yeah.
Samahani kwa kukosea jina kwa sababu ni mbaya sana kukosea jina la mtu.
Yeah, haina shida. Sio.
Jesse, kama nilivyosema, hii hapa ni Manye TV na tumepata nafasi ya kuja kukutana na nyinyi na kuweza kuwasapoti katika kuwatangaza na kuwaambia watu wa Kentucky ama wakaaji wa Marekani ama dunia kwamba vijana ambao wametokea Afrika wamejoin, wamejiunganisha, wamejikusanya na kuweza kutengeneza timu ya FC Leopard na wako hapa Bowling Green, na ni kitu gani ambacho nyinyi mnachokiandaa kwa ajili ya kwenda mbele, na nasikia pia mna ligi ambayo mnakwenda kukutana nayo.
Yeah.
Karibu.
Yeah, sisi tuna ligi na tuna mazumuni kulingana na support ambayo tunapewa na viongozi wetu kuendelea mbele, na tunashukuru sana viongozi wetu jinsi wanavyotuweka, kwa sababu naona timu iko sawa na mbeleni najua kutakuwa vizuri sana.
Ndio. Captain, wewe kwenye timu unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 9, namba 8, namba 10, namba 6.
Okay.
Yeah.
Kwa unamiliki namba 3 katika uwanja.
Yeah. Yeah.
Okay, ni baada ya hapo, ni kabla ya kwenda kwenye hiyo michuano ambayo mnakwenda kuifanya ambayo inakwenda kufanyika ndani ya Texas.
Yeah. Yeah.
Kabla ya hapo mliwahi kufanya michuano gani mpaka hapa leo mmefika hapa?
Yeah, kabla ya hapo tuliwahi kucheza michuano mengi sana. Ya tuseme mechi za kirafiki, lakini vile vile kulikuwepo na ligi tofauti tofauti ambazo tuliwahi kucheza kipindi kilichopita.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Na sasa ni ombi lenu kwa wanajamii wanaowatazama, hasa watu wanaoishi hapa Marekani bila kujalisha Kentucky, yani Marekani nzima.
Yeah.
Nyinyi mlitaka wanaowatazama waweze kuwasupport kupitia nini na nini na nini?
Ya kwanza tunaomba support yao kimashauri, lakini vile vile kifedha. Yeah.
Kifedha, yes. Kwa sababu hakuna timu ambayo inaweza kujiendesha bila fedha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa kutokana na hilo labda utuambie sasa hii ligi mpya ambayo iko mbele yenu ni namna gani mtakwenda kukabiliana nayo kama wachezaji?
Sisi mimi bila Sita ama kigugumizi chochote kile, mimi naamini timu yangu italeta kombe.
Italeta kombe.
Yeah.
Una uhakika? Kwa sababu sisi Manye TV tuko hapa na siku mtaleta kombe tutahitaji tuone, na siku mkija na sifuri pia tutahitaji tuthibitishie watazamaji wetu wa Manye TV kwamba ile timu iliyokuwa inajinadi inajivimbisha kwamba watakwenda kuleta kombe, afu wamerudi hapa na mabegi na nini, afu wengine wamekuja hapa wagonjwa, yani wagonjwa sio kwamba mnaumwa, yani mnaumwa maumivu kutokana na mechi zilivyokuwa zinawashinda huko mnakokwenda.
Naamini hicho. Yeah. Yeah. Maumivu ya. Yeah, unajua soka, football ina mambo matatu ya labda kufeli, kudroni na kushinda.
Inazunguka Na kushinda.
Lakini mimi binafsi naamini kombe tutaleta.
Kama captain.
Yeah, naamini.
Okay. Nikiachana na wewe, kuna mtu mwingine ambaye naweza nikazungumza naye, labda na yeye anipe hofu zake, anipe dukuduku zake katika hili ambalo mnakwenda kukabiliana nalo?
Yeah, yupo.
Basi naomba kwa ruksa yako uniitie ili niweze kuzungumza naye.
Kaka leo njoo.
Niambie Lewis, mambo vipi?
Fresh mzima. Fresh mzima.
Habari za siku?
Salama kabisa.
Maisha yanasemaje?
Ah, mzuka.
Naona mna afya fulu, mnakula sana na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Karibu. Hii hapa ni Manye TV. Nimepata nafasi kabisa nzuri kuja kuwatembelea katika uwanja wenu wa mazoezi, na lengo langu kubwa ni kutaka kuwaambia watazamaji wetu wa Manye TV kwamba sio tu kwa ajili ya mikasa ya kimtaa ama kwa ajili ya matatizo yanayotukumba sisi ambao tuko hapa Marekani, ila na upande wa spoti tupo na tunakutana na timu kama ya kwenu ya FC Leopard, na tunataka uwaambie watazamaji wetu kwamba ni kitu gani ambacho nyinyi mnachojivunia, na nasikia hapo tayari mnakwenda kwenye mchuano kwenye ligi. Sasa waambie watazamaji wako na watu wako na mafansi wako kwamba mnakwenda kufanya nini na kitu gani ambacho wao wategemee kutoka kwenu, hasa kwa watu hapa Kentucky, kwa sababu nyinyi mnaipresent Kentucky, ingawa mnatoka kwenye siri ndogo ya Bowling Green, lakini mkumbuke mkianguka huko mmeiangusha Kentucky nzima, alafu jamii tutahuzunika, mi nikiwa kama miongoni mwa mashabiki wenu. So hebu tufafanulie hicho ambacho wewe unatupromise kwamba baada ya kwenda kwenye ligi na baada ya kurudi tutegemee nini, makofi ama furaha tele?
Yeah, cha kwanza mimi nitatanguliza kusema si unajua mpira ni mviringo.
Yeah.
Na kama mpira ni mviringo, anayeshinda Mungu ndo anajua.
Ndio mshindi.
Unaona? Sisi tunaweza tukasema tunaweza kushinda lakini hatutaenda kufanikisha hayo mambo.
Yep.
Lakini kwa uwezo wetu, kwa jinsi tunavyojiamini, tutaenda kufanya kitu ambacho sisi tumekiandaa.
Yeah. Ndio.
Na kwa sababu tumeandaa kitu kizuri, basi mtegemee matokeo mazuri.
Asante.
Yeah.
Kwa hiyo unatuaminisha asilimia ngapi ili tuweze kuamini kabisa kwamba mkirudi mtarudi na huyo mshindi?
Unajua tunapokwenda, cha kwanza tujue watu tunaenda kucheza nao. Tunakutana na timu mbalimbali.
Ndio.
Ingekuwa vizuri labda tungekuwa tunajua tunaweza kucheza na kina nani, hapo tungekuwa na asilimia ngapi.
Okay, na katika mzunguko wenu wa michuano hiyo nyewe mtazunguka mara ngapi ili kufikia labda hatua ya kwanza na kwenda hatua ya pili mpaka kufika robo finali na kwenda nusu na kwenda final kabisa, mnazungukaje hapo? Labda mtuweke sawa.
Mara ya kwanza tutaingia tutacheza kwenye magroup. Group mpo kama timu 4.
Timu nne.
Yeah.
Ambao nyinyi mnakutana na timu gani na timu gani na timu gani?
Hapo sijana kumbukumbu kwenye timu ambazo tunakutana nazo kwa sababu sijafuatilia sana kuhusu timu ambazo tutacheza nazo, ila najua tu tupo timu 4.
Yep.
Kwa sababu ni timu ambazo mimi sijui.
Okay. Ndio.
Nasikia tu zipo tu upande wa huko kwetu tunaendelea kucheza.
Huko mnakokwenda ya.
Yeah, lakini timu huo itategemea jinsi gani tutakavyocheza.
Na mtakaa siku ngapi? Ndio.
Tukianguka kwenye mchuo wa timu 4 lazima turudie hiyo siku.
Mrudi mapema ya.
Yeah. Yaani tutatoka kwenye mchuo wa timu 4 baadaye tunaingia timu 2, tutatoka timu 8, zitakuwa timu 8.
Timu 8 zitakuja 8, 4 afu 2.
Yeah. Kisha 2. Yeah.
Na hapo ndo anapatikana
Zipo timu 8 ila group zipo 2.
zipo 2 ambayo kila group moja kuna timu 4 4.
Sasa kwetu si kuna timu 4. Yeah. Sisi tukipita pale kwa 4 tunaenda kwa timu 2.
Ah, okay. Ah, okay.
Tukipita zile timu 2 tunaenda kwa timu finali.
Mnakutana mshindi wa kwanza wa timu wa huku na okay, sawa, nimekuelewa.
Yeah.
Kama nilivyosema, ndugu zangu watazamaji wa Manye TV ni kwamba tupo kispoti sana na leo tumeamua kuwatambulisha vijana wetu wa FC Leopard kwa ajili ya kwenda kukutana na watu na kukutana na soka. Hivyo endelea kukaa hapo, endelea kusubscribe, endelea kulike. Siko peke yangu, niko na mtangazaji mwenzangu anaitwa Faustin Kaganda, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamewaunganisha wa vijana na kuwapa support ili kuifanya kwamba sport iwe juu ndani ya jiji la Marekani. E bana, nisikupotezee muda wako na nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Niseme tu kwamba mimi nakutakia kila laheri. Una play namba ngapi wewe kwenye uwanja?
Mimi na play 9.
9.
Yeah.
Yaani wewe ndio mfungaji yani.
Wanaonijua wanajua.
E bane, mimi nisiwe mnafiki sana, endelea Kukaa tu hapo, mimi nitakusogezea matukio yote ya huyu bwana, kwa sababu ina maana tukifeli yeye ndio atakuwa anapata kutoka 7, kutoka 9, kutoka 7, 10 na 11. Alafu yeye akishindwa basi hatuna Messi katika ulimwengu wetu wa Marekani.
Asante.
Ingawa Wamarekani hawapendi mpira wa mguu, lakini sisi wa Afrika ndo kizazi sana. Bwana, mimi nasema sana Lewis, nashukuru kwa time yako na nitakutana na mtu wa mwisho kabisa.
Asante sana.
Aise, na kazi. Bwana, huyu jamaa ndo mara yangu ya nyingi sana nakutana naye. Yaani nikisema mara yangu ya nyingi ina maana nishakutana naye sana. Sasa hapa ndo sehemu yake ambayo yeye alitengeneza ugali wake katika maisha yake na ndo amewekeza. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Naomba ujitambulishe kwa watazamaji wa Manye TV afu useme wewe ni nani.
Ya, mi naitwa Chance Bilombele.
Alafu mbona unajivuna sana mwanangu?
Kivipi?
Yaani umevimba yani. Yaani wewe ni tofauti na watu wengine, yani sasa wewe ndo bosi wa imani yani.
Ah, hapana, hapana, siko boss.
Mimi naitwa hivyo yani.
Ya, mi naitwa Chance Bilombele.
Ehe.
Ya, ni captain wa FC Leopard.
Captain wa FC Leopard.
Ya.
Asante sana Mr. Chance Bilombele kwa time yako. Labda utuambie ni kwa nini mko hapa na nini ambacho mnaandaa?
Ya, tunaandaa ligi ambayo itacheza mwezi kesho tarehe 4 ni Texas.
Yep. Texas.
Ya.
Na mnakwenda kukutana na timu ngapi ambazo mnakwenda kukutana nazo?
Ya, ni timu tatu.
Timu tatu.
Ya, ligi itakuwa ni ya siku 2, lakini tutajikaza sana ili tufike finali.
Ndio.
Maana tukishafika finali tutakutana na timu 5.
Kuna kikosi chako umeandaa kubeba watu wangapi?
Kwenye kikosi yangu tunaandaa kubeba wachezaji 22.
22.
Ya, ambao wataenda kamilisha ligi.
Okay. Goalkeeper wenu ni nani katika soka lenu hili la FC Leopard?
FC Leopard tuko na wakipa watatu kwa sasa hivi.
Ndio.
Ya, tuna Bravo, Baraka na Black Skin.
Ni goalkeeper gani ambao mnatumaini kabisa mkifika kwenye mapena na hawezi kuwatia aibu katika hao watatu?
Wakipa wote wako vizuri.
Wako vizuri.
Ya, wote wako sawa sana kabisa na wote wana uwezo wa kukamata pena.
Ndio.
So hatujui kama tunaaminia nani, ila tunaaminia wote.
Okay. Wote.
Ya.
Na wote wako katika list ya kwenda huko.
Ya, wote wako kwenye list ya.
Okay, na mmejiandaaje kwenye masuala mazima ya kuwafanya waweze kushinda? Kwa sababu ushindi sio tu kwamba maneno maneno kama hayo unayotumwagia.
Ya, ushindi tumepanga vizuri sana.
Ushindi mmeupangaje yani kushinda? Siri ya ushindi wenu yani.
Siri ya ushindi ni mazoezi, kwa sababu wanajituma sana katika mazoezi, na kitu kingine sana sana tunajikaza sana ili tukamate kombe ni kutia wazuere wa kwenda ile morale ya kwenda kamata kombe.
Ndio.
Hapana tunaenda tu kule tu kwenda cheza wala tunaenda onyesha masura, hapana.
Okay. Na swali la kizushi kabisa, timu yenu ina wafadhili?
Wafadhili ndo nini?
Ma sponsor.
Aha, timu yetu hatujawa na sponsor.
Okay.
Ya, hatujawa na sponsor ila tuna wasaidizi.
Mnawasaidia.
Ya.
Wanaowasaidia nyinyi kufikia lengo.
Ya, ile kidogo ya kutufikia sasa tunakosa gari wanatusaidia ile.
Okay. Kwa hiyo hapo kwenye usafiri mtafly, mtapanda ndege ama mtadrive?
Kulingana na mfuko wetu sisi wenyewe hatuna uwezo wa kufly, tuta drive.
Ombi lenu sasa kwa wanaowatazama.
Ya, ombi letu lilikuwa nasaidia, tulikuwa nasema sana kuhusu ni michango, batusaidie, huwa msaada unasaidiaga maendeleo.
Yeah. Ndio.
Ya, tunahitaji sana msaada tafadhali.
Okay.
Ya.
Na msaada wa kiasi gani ama chochote kile mtu alichonacho anachangia?
Ya, chochote tu.
Hebu tuambie kwamba labda wanaokutazama wakitaka kuwachangia wanamtafuta nani na kwa namba gani ya simu ili waweze kuwa connect na kuwapigia na kuwachangia kile kitu ambacho wanacho, kwa sababu nyinyi ndio mmepresent Kentucky na hasa mnapatikana kwenye city ya Bowling Green, na huko mnakokwenda sio mnakwenda Kentucky, mnakwenda out of Kentucky.
Chochote tu.
So na mnakwenda kwenye majiji makubwa, labda mtakutana na watu ambao wako juu zaidi yenu na huko mkawashinda, afu mkarudi huku mkaifanya Kentucky ikawa juu hapa kama ilivyo. Hebu tutajie ni ma connection gani ambao wanaweza watu wanawatazama wanaweza wakawasaidia ili kuweza kufikia ndoto, kwa sababu mwezi wa 4 si hapa, ni bado parefu. Kwa hiyo inawezekana katikati hapa mkapata mtu amesema bane, mimi nina dola 3,000 hapo kwa ajili ya kuwafanya muende huko mliko, inaweza ikawasaidia.
Ya, ambao watakuwa mchango wa kutusaidia kwa kwanza mimi hapa mwenyewe zinaweza nifikia. Namba yangu ya simu ni 814 844 9364.
Okay, asante. Nilikuwa na Mr. Chance au Chance. Huyu jamaa mimi namjua vizuri, ni mchezaji mzuri sana. Yaani haya anayoyaongea ni kweli kwa sababu nishashuhudia uwezo wake.
Sijashuhudia uwezo wa FC Leopard, lakini uwezo wa Chance naujua. Kwa hiyo ananiaminisha kwamba akirudi atakuja na kombe. Na una play namba ngapi umesema?
9.
9. Kwa hiyo kuna namba 9 wawili ambao tuna imani watatuletea ushindi kwa FC Leopard. Mimi sina mengi, labda nimkaribishe Faustine kwa chochote kitu ambacho anaweza akatuambia kabla ya Chance hajaondoka ili tuende sawa na habari yetu. Karibu.
Sawa, asante sana. Ni kusema tu nataka kupigia asante mtangazaji kwa kujipatia fursa na uwezo.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa mafupi tu ni kusema kwamba hawa ni vijana ambao wamejitolea sana.
Ndio.
Wameona, wamekataa kuingia kwenye njia zisizofaa.
Ndio.
Wanasema waungane wafanye timu.
Ndio.
Ili waoneshe wengine kwamba wao wana uwezo wa kufanya kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu wako hapo na waona vijana wadogo sana, wana miaka kidogo, kwa hiyo wanahitaji wengine waje wajiunge.
Okay.
Na wanahitaji msaada toka kwa jamii.
Okay.
Kwa hiyo jamii ya Bowling Green kwanza hususan kwa sababu ndio ambao wanaishi hapa, wanahitaji kusapoti hao vijana.
Okay.
Kihali na kimali.
Okay.
Kwa hiyo vijana wako hapa makini sana.
Asante sana kwa Mr. Faustine. Sisi kama Manye TV tunasema kwamba tutakuwa bega kwa bega na wao, na chochote kitu ambacho tunaweza tukapata pia tutashare nao. Basi endelea kukaa hapo na kuendelea kufuatilia. Wakirudi kutoka kwenye michuano hiyo nitakwambia ni kitu gani ambacho wameleta. Hivyo basi nakutakia kila laheri na endelea kufuatilia Manye TV. Asante. Niko na Depsi kama director. Alamsiki.